Joshua chapter 3, ninasoma Joshua chapter 3 from verse 14, inasema hivi: hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao, ili kuvuka Jorodani, makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Jorodani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Jorodani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu na kusimama yakainuka yakawa chukuu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani. Na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Jordani. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Jordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Jordani, kuvuka Jordani. Bwana Yesu asifiwe. Neno upenyo tunaenda kulipata kwa maandiko haya. Biblia inatuambia kabisa Israeli walizunguka katika jangwa miaka 40, wakazunguka miaka 40, hawakupata njia. Walikuwa wanazunguka, na mpango wa Mungu katika maisha yao ilikuwa wavuke wakati Jordani, walikuwa wavuke wakati Kanani kuna mavuno. Maana mpango wa Mungu wakishavuka wapate Kanani kuna mavuno, ili wale mavuno ya Wakanani na Mungu asimamishe mana. Hiyo ndiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Lakini Biblia inasema kila walipopanga watoke, mto Jordani ulikuwa unafurika, unapitisha mapaa za manyumba, unapitisha mizoga ya wanyama, inapitisha miti, walikuwa unafurika, unawazuia, wanarudi tena, wanazunguka jangwani tena, wanarudi tena. Wakati wa mavuno kule, maana mpango wa Mungu ilikuwa wakishavuka na yeye atasimamisha mana na wao watakula chakula kilicholimwa na Wakanani. Maana Mungu, mpango wa Mungu ilikuwa ni kuyatoa yale mataifa saba waliokuwa Kanani, mataifa saba, wafalme saba, nchi saba, walikuwa walime na Israeli watoke. Maana Mungu alikuwa amewaachilia utisho wake mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tu wa mavuno kule ng'ambo, mto Jordani.
Wanasema hapa tulikuwa mwaka juzi, wanabishana, mwaka juzi tuliweka mahema hapa, hapana, tuliweka hapa. Mwaka jana si tuliweka hapa. Yaani walizunguka jangwani, walikuwa na rotate jangwani, hawakuwa na njia.
Wakati unapoteza breakthrough katika maisha yako, kuna watu wamepoteza upenyo katika maisha yao. Na waliopoteza hawatafikia hatima yao, hawatafikia ndoto zao, hawatafikia malengo yao
kwa sababu ya vizuizi. Kuna watu wameshindwa kufikia hatima zao kwa sababu ya vizuizi. Kuna watu wameshindwa kufikia destiny zao kwa sababu ya vizuizi. Kuna watu wameshindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya vizuizi. Bwana Yesu asifiwe.
Neno upenyo ni kutoka katika maisha, ni Mungu atoe njia mahali hakuna njia, katika jina la Yesu Kristo. Ni Mungu akutoe hata kama kuna geti ngapi zing'olewe,
na wewe upite katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu kwa sababu ya kukosa breakthrough wanaishi maisha ya kung'ang'ana, wanaishi maisha mazito, wanaishi maisha si kwamba hawafanyi kazi, wanafanya kazi tena kwa bidii, lakini sasa mbele yao kuna roho ya vizuizi, kuna roho ya upinzani, kuna roho
inayopinga
wasisonge mbele,
inayopinga
wasifikie hayo malengo. Kuna roho, kuna roho, kuna maroho. Mtu anajaribu vile wezavyo, anajaribu vile nawezavyo, lakini anakuta mambo ni yale yale.
Kila wakati wa mavuno walikuwa wanatoka na wakifika wanapata Jorodani imesimama mbele yao. Jorodani ilikuwa inawazuia. Wakule kuna mavuno tayari, lakini Jorodani inawazuia.
Bwana Yesu asifiwe.
Na wakapata ufunuo, wakabeba sanduku la agano, maana yake ni alama, Mungu kuwa kati yao, uwepo wa Mungu ulikuwa kati yao. Agano la Bwana linawakilisha Mungu kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wakaenda wakatoka kwa hema zao.
Nikiangalia katika hema zao waliomba, walikuwa wamefunga kama Jesus Evangelical wamefunga, walikuwa wamechoka. Tutazunguka haya maisha mpaka lini? Tutaroteti mpaka lini?
Tutazunguka mpaka lini? Unajua kama unaroteti hutafikia malengo yako. Kama unazunguka, una maisha kuzunguka, hutafikia malengo yako, hutafikia hatima yako, hutafikia ndoto yako. Bwana akupe nguvu na atoe njia ya kutoka jangwani
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna breakthrough ya kimaisha, breakthrough ya kazi, breakthrough kwa biashara yako, breakthrough kwa masomo ya mtoto wako, breakthrough hata ndoa yako inahitaji breakthrough. Maisha yako wewe mwenyewe inahitaji breakthrough katika jina la Yesu.
Hata mipango yako
inahitaji breakthrough. Bwana Yesu asifiwe.
Maono uliyopewa na Mungu inahitaji
breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata maisha yako umesoma, lakini unakaa kana kwamba hujasoma kwa sababu unang'ang'ana,
unajaribu kutoka kwa haya maisha, lakini wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Wakawa katika hema, wakamwomba Mungu, wakamwomba Mungu anayeweza, wakamwomba Mungu aishie na kutawala
katika hema. Wakaamua leo,
Mungu tuwezeshe,
Tumechoka na haya maisha, tufungulie milango, tufungulie njia, tufungulie katika jina la Yesu.